Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Labda kwa kuwachonganisha matokeo George Ambangile. Pana nafasi leo manisare.
Umechonganishwa
Tuanze mmoja baada ya mwingine wachonganishe.
Nafikiri ingekuwa kama msimu uliopita au miwili mingine, kwa kujiamini sana ningeweza nikasema hii mechi inaweza ikawa ganda la ndizi. Of course kwa sababu mechi ya mpira wa miguu, lakini naona Simba anapata matokeo chanya. Prisons kama jinsi wanavyozuia hawanipi confidence kubwa sana kusema wanaweza wakaufunga mlango wao mbele ya Simba. Yes, Simba washambuliaji wao hawafungi sana, lakini pointi 3 hazihitaji ufunge magoli 8 au 9.
Yeah.
Goli moja tu linakupa pointi 3. Issue ni kwamba kwenda upande wa pili Prisons, yani wanaweza wakawasumbua Kapombe, Zimbwe, Inonga pamoja na Onyango.
Ahmed hao jamaa wanadaiwa sana.
Wanadaiwa sana. Sina uhakika sana na Prison kwa msimu huu. Ingekuwa kama msimu uliopita, ningekuwa sasa hivi hapa nashika kideo afa nakwambia Ahmed.
Kwa hiyo umewapa nafasi Simba ile.
I don't know. Yeah, of course ni football. Inaweza hata ikatokea yoyote ikawa sare au Simba akafungwa, lakini sasa hivi nikiangalia kwenye mizania nafikiri kwa Prisons jinsi wanavyocheza na Simba ile hamu yao ya kusema wanahitaji point 3 ku close lile gap, nafikiri Simba nampa nafasi kubwa ya kushinda hii mechi.
Edo?
Nampa Simba. Kabla hujacheza na Simba wewe ndio katika goal difference unadaiwa sana. Negative 10. Yaani kabla hujacheza na Simba. Manake kama ungekuwa umeshacheza na Simba afu na negative 10 tungesema Simba amekupiga 3. Umeelewa? Yani imechangia. Ya labda Yanga alishakufunga na Azam alishinda 4. Jamaa anadaiwa sana kiasi kwamba inaonekana alishakuwa dhaifu kabla hajacheza na Simba. Na huu msimamo wenyewe unapaswa kubeti eh? Kwa msimamo tulivyokaa 11 11 11 wako chini kule. Alafu 12 12 wanafuata point hizo Ahmed.
Ndio.
Ya, kwa hiyo msimamo wenyewe unapaswa kubeti nani atashuka nani ashuki. Ila nahisi kutakuwa kuna watu wa zamani watashuka.
Watu wa zamani wanaweza wakatupisha
Watu wa zamani. Manake nikiwaangalia waliopanda wanajitahidi kuliko
wa zamani.
ambao walikuwepo.
wa zamani. Ya, na kitu ambacho ni nadra katika misimamo ya ligi mbalimbali barani Ulaya.
Sawa.
Mara nyingi kuna mmoja anakuwa amepanda afu dhaifu katika wawili au watatu wanaopanda. Lakini ukiangalia msimamo chini kabisa yuko mkongwe. Anayefuata mkongwe katika ligi Ruvu Shooting, anayefuata Biashara, hata kama sio mkongwe sana lakini hivyo. Mtibwa hapa unakuja kumpata mtu ambaye amepanda nafasi ya 12, ana pointi 12 Mbeya Kwanza.
Sawa.
Unajua Prison anaweza akafungwa, lakini unasikia tu kapigwa, yani anafungwa hata msimu uliopita afungwa mechi. Lakini ukishasikia anapigwa mpaka 4 na shida mama.
Shughuli Mwagika.
Mimi sioni nafasi ya Tanzania Prison kuokota alama kwenye mchezo wa leo.
Unajua tutachania watu mikeka.
Sawa, lakini tunasema ni unajua kubeti ni akili ya mtu.
Ndio.
Yeah, changanya na zako.
Usimsikilize mtu anayekwambia nini. Na ndio maana mimi hata mtu akiniambia bwana hapa nashinda kwenye mkeka, naambia tumia akili yako. Mimi sioni nafasi ya Prison kuokota alama yote. Nilikuwa nasema jana kwamba ule ushindi ambao amepata Simba dhidi ya Dar City unawezekana ukaonekana ni ushindi dhidi ya timu dhaifu mbele ya Simba, lakini ulikuwa na maana sana kwa ajili ya timu,
Dhaifu.
Confidence.
hususan ukishinda kwa idadi kubwa ya magoli. Sio lazima Simba aje ampige tena Prison 6 kama Dar City au aje apige 3. Ushindi wake unaweza sio convincing kiasi hicho, lakini anahitaji bao moja tu, na yeye anachokihitaji siku ya leo ni pointi 3. Akipata pointi 3 ataelewa nini kinafuata. Tangu ametoka Mapinduzi amecheza ligi michezo mitatu na hajascore hata goli moja.
Hata goli moja.
Na ndo hapo alipopoteza, maanake pale tu ka drop point ambazo zimepeleka gap la point 10.
Very bad. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo leo anahitaji ushindi wa namna yoyote, hata kwa goli moja unafaa. So that is why mimi nasema kwamba nikiangalia na Prison ya safari, sikumbuki mara ya mwisho Prison kakutana na Simba lini akiwa wa mwisho kwenye msimamo. Sikumbuki. Sasa leo anaenda kukutana naye akiwa wa mwisho kwenye msimamo na kwa idadi hiyo ya magoli ambayo ameruhusu. Maana yake tu hiyo negative 10 ambayo anaizungumzia Edo, probably inawezekana Prison ndo anadaiwa goli nyingi hata kuliko hata Mbeya Kwanza ambaye kapanda daraja. So unaweza ukaona na anafungwa goli za kutosha tu saizi. Yanga kapiga 2, Azam kapiga 4. Expect sasa anakuja hapa probably Simba.
Maanake kwa lugha nyepesi Prison atakuwa anacheza kwa pressure zaidi kwamba si hajawahi kukutana na Simba akiwa mkiani. Kwa wakati anakutana naye hayuko mkiani, alikuwa anajua Hata nikifungwa na Simba naye ananicheka. Afu pili nikishafungwa siko mkiani. Sasa hivi anajua hata pointi moja kwake yani ni kubwa mno, kwamba yani yuko mkiani, hayuko tena kwenye chumba yani cha ile luxury ya kusema naweza nikapoteza mechi mbili mfululizo afu no problem.
Sawa bwana, huo ulikuwa ni utabiri,
Uchambuzi sio utabiri.
prediction ambazo zimefanyika hapo. Mwanzo ulianza uchambuzi mzuri kabisa, alafu tumemaliza na utabiri, ingawa Anwar atakuja kufunga, mzee wa draw atakuja kufunga baada ya takwimu zake. Hakuna tabu.
Sio mwanangu, uchambuzi ungekuwa ndo na utabiri ambao tungekuwa mabilionea.
Watu wangekuwa matajiri wewe.
Kazi yenyewe unaacha.